Yeah. Waweza kuruhusu hapo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe mara nyingine tena, mtu wa Mungu mahala popote ulipo, na niombe nikukaribishe kabisa kwa
Amen.
Amen, amen.
uwezo wa Roho Mtakatifu katika ibada hii ya leo ambayo tunaamini kila mmoja wetu aliyopo mahali hapa hajakuwepo hapa kwa kutaka kwake yeye tu, lakini tunaamini pia liko kusudi la kimungu. Ndiyo maana ameweza kukupa nafasi hii, si tu kukupa nafasi, lakini pia amekupa kibali cha kuwa na utulivu ili uweze kupokea kile ambacho amekusudia kwako leo. Na leo uko ujumbe ulio nzuri sana ambao Bwana anataka tuweze watu wa Mungu kuusikiliza, kwa maana kwa kuusikiliza huu pia liko jambo litakalo kwenda kubadilika katika maisha yetu ya kiroho. Na kitu kinachofanya tubadilike rohoni si tu kusikiliza neno la Mungu, lakini lile neno la Mungu tunalolisikia lile linapoingia katika mioyo yetu, uruhusu pia hilo neno liende kufanya mabadiliko ndani ya moyo wako. Inapofikia hatua hiyo, hapo ndipo unapoweza kuona kwamba neno la Mungu linaleta mabadiliko ndani kwako au ndani ya moyo wako linaleta faida. Kwa wale ambao wanaandika, wanaweza kuandika kusubiri. Tutajifunza neno la Mungu kuhusu kusubiri. Neno kusubiri ni neno ambalo linazoeleka, watu wengi wanajua maana ya kusubiri. Kusubiri maana yake kuwa tayari kwa ajili ya jambo fulani linalokuja au kwa ajili ya jambo fulani linalotokea. Ile hali yako ya kuwa tayari, ile utayari kwa ajili ya jambo linalokuja au litakalotokea, ndiko kunakoitwa kusubiri huko. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, kwa wao ambao wana Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema hivi: hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Haya ni maneno ya Yesu Kristo wakati hajaondoka kupaa kwenda mbinguni. Yeye mwenyewe aliacha agizo kwa wanafunzi wake wasiondoke Yerusalemu. Kwa lugha nyingine, wasitoke Yerusalemu. Kwa sababu ipi wasitoke Yerusalemu? Wasubiri ahadi aliyowaahidi Yesu Kristo itimie kwanza, ndipo watakapotoka Yerusalemu. Kwa nini Yesu aliwakataza wasitoke Yerusalemu? Kwa maana alijua vyema kwamba katikati ya wanafunzi wake au wale waliosikiliza injili yake, labda yangetokea makundi mawili. Kuna kundi ambalo baada ya kupokea kutoka kwa Yesu, kwa vyovyote tu Yesu alijua hawa watarudi kwenye shughuli zao za kimwili, zile ambazo walikuwa wakizifanya hata kabla Yesu hajawachagua kuwa wanafunzi. Alijua tu wataondoka kutafuta maisha. Lakini pia Yesu alijua kuna wengine baada ya kujifunza kutoka kwa Yesu, labda wanaweza kupatwa na ule utayari wa kwenda kufanya kazi walioisikia kwa Yesu, wakaingia tu kwenye utumishi, kwenye huduma, wakaanza na wao kuhubiri. Kwa hiyo Yesu aliposema wasiondoke, maana yake hapa alikuwa na sababu kwamba na wale ambao wangeweza kufanya kazi ya Mungu na wale ambao wangeacha kazi ya Mungu, wote hakuna mtu wa kwenda sehemu. Kaeni Yerusalemu muingoje ahadi ya Baba. Huku ni kungoje kwa kwanza ambako Yesu Kristo aliahidi wanafunzi wake, kungoja ambako hakuchukua nafasi kubwa. Na mtu wa Mungu, mtu yeyote anayengoja jambo lazima afanane na vigezo vya jambo hilo nalo lingoja, lazima ufanane na vigezo hivi. Wanafunzi wa Yesu Kristo walikwenda Yerusalemu kuingoja ahadi, na siamini sana kama wote waliokwenda Yerusalemu ndio wote walioambiwa waende. Akili inanituma kwamba labda wangengoja wengi, lakini hawakwenda wengi kiasi kile. Biblia yangu inanishuhudia kwamba walingoja mpaka Roho Mtakatifu alivyoshuka, walikuwa watu 120. 120 ndio watu walioshukiwa na Roho Mtakatifu siku ile. Je, Yesu alihubiri tu watu 120 au 120 tu ndio walioambiwa nendeni Yerusalemu kungoja?
Majibu anakuwa hapana. Yawezekana hiyo ni amri, ni agizo, ni tangazo iliyopelekwa kwa watu wote, lakini walioitikia labda walikuwa hao wachache. Kungoja sio kwepesi wakati mwingine, lakini pia kungoja sio kugumu wakati mwingine. Wanafunzi wa Yesu walingoja. Sasa hawa wakungoja sana, siku 10 tu ziliwashinda wengi kungoja, hasa pale ambapo Mungu aliweka fumbo watu wasiwezi kujua Roho anakuja lini, Roho anakuja lini. Watu hawakujua, lakini hawakungoja sana, siku 10 tu Roho akaja. Ndio walikaa mle gorofani siku 10 tu, 10 tu Roho akaja. Sisi toka kina mama Nabuti wamezaliwa mpaka leo wanaambiwa Yesu anakuja, Yesu anakuja, mpaka miaka inaenda, wajukuu wako hapo, Yesu anakuja. Watu wa Mungu, na Yesu hakutaka tujue atakuja lini. Kazi yetu sisi ni kungoja tu. Hebu ngoja twende. Kwa mtu ambaye anayengoja ama kwa mtu ambaye anayesubiri anatakiwa aweje? Tutajifunza hapa mambo mawili makubwa ambayo mtu anayengoja jambo anatakiwa yazingatie sana. Mambo mawili makubwa ambayo mtu anayengoja jambo anatakiwa ayazingatie sana. Jambo la kwanza, unapokuwa unangoja jambo unahitaji kujiandaa. Ninaposema kujiandaa hapa nina maana ya maandalizi ya kungoja jambo. Maandalizi ya kungoja jambo. Kwa nini ndugu zetu ambao Mungu amewajalia mkapata neema ya kwenda Ulaya, mkaenda Marekani, mkaenda Sweden, wengine wako Ubelgiji, wengine wako Uholanzi, wengine wako Australia, huko na kule. Sidhani kama safari yako ya kwenda huko ilitokea ghafla, labda kulikuwa na mchakato, lakini baadaye ukafika kipengele ukaambiwa sasa wewe unangoja safari. Ulivyoambiwa unangoja safari, je, ulikuwa tu ninangoja safari ama kuna maandalizi uliyoyafanya kwa ajili ya safari unayoingojea? Na wakati mwingine ukujua safari yako ni lini unapanda ndege, ila ukangoja, manake ulijiandaa, ulijua nitaenda na hichi, nitaenda na hichi, nitaenda na hichi, nitaenda na hichi. Kujiandaa. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza, tunasoma katika kipengele cha kujiandaa. Sura yake ya kwanza, Matendo ya Mitume, ule mstari wa 13 hadi 14. Neno la Mungu linasema hivi. Tunaanza mstari wa 13. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu. Sikiliza 14 sasa. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja. Narudia, hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Sema kwa moyo mmoja.
Kwa moyo mmoja.
Kwa moyo mmoja.
Sema katika kusali.
Katika kusali.
Pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Haleluya.
Kudumu pamoja kwa moyo mmoja na kusali. Kwa hiyo wakati wanangoja Roho Mtakatifu, hawakuenda ndani ya nyumba wakaweka mikono juu ya mingine, miguu ikapandishwa juu ya miguu mingine, tunangoja hapa Bwana. Maandalizi ya kupokea Roho Mtakatifu ilikuwa pamoja na kukaa kwa pamoja, kuomba kwa pamoja na kushirikiana. Hayo ndio yalikuwa maandalizi ya kungoja Roho Mtakatifu, na hivyo ndivyo vigezo ambavyo walitakiwa wavitimize ili Roho Mtakatifu haje kwao. Haleluya, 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 mtu wa Mungu.
Amen.
Kazi ya Mungu haiko tulele mama. Walikaa pamoja, kigezo cha kwanza.
Lakini pia walikuwa na moyo mmoja, kigezo cha pili. Lakini pia walidumu kwa kusali, kuomba, kigezo cha tatu. Labda naweza nikakuuliza, yawezekana leo unayo shauku, unayo kiu, unalo hitaji la kujazwa Roho Mtakatifu. Unatamani sana kujazwa Roho Mtakatifu. Unajiandaaje ili Roho Mtakatifu ache ndani yako? Haleluya, haleluya. Maandalizi yako wewe ni yapi ili umpokee Roho Mtakatifu? Maandalizi yako wewe umejiandaaje ili Roho aje kwako? Maandalizi yako yakoje? Umejiandaaje, mtu wa Mungu? Wakati mwingine tunapiga kelele sana mitandaoni sisi watumishi wa Mungu, kualika watu waje kujazwa. Huwa ninasema hivi sana, kualika watu, njoni mtajazwa, njoni mpokee Roho Mtakatifu. Okay, haya, anakuja, yani Roho anakujaga tu. Huyu wa kupokea Roho Mtakatifu hatakiwi kuonyeshwa vile anavyotakiwa kuwa, kwa maana waliojazwa Roho Mtakatifu walijazwa tu kwa sababu wamewekewa mikono basi, hawakuandaliwa. Kujiandaa, mtu wa Mungu. Ninaamini Bwana atakugusa hata kama hitaji lako ni kujazwa Roho Mtakatifu. Ndiyo utajazwa kwa jina la Yesu, kwa maana ni ahadi yake. Lakini pia lazima ujue yako maandalizi ambayo Bwana anakutaka, yako maandalizi ambayo unahitajika ujiandae ili kumpokea Roho ambaye tutakuwekea mikono nawe utajazwa. Yako maandalizi. Kwa mfano huu, kwa wanafunzi, katika kusubiri kuna kujiandaa. Sasa huku kujiandaa, ukijiandaa vibaya na hilo unalolisubiri hauwezi kuliona, lakini ukijiandaa vizuri kwa mujibu wa jambo unalolisubiri, basi wewe utalipata kwa haraka sana. Kuna dada mmoja alichumbiwa.
Hallelujah.
Kuna dada mmoja alichumbiwa na mkaka kutoka Ulaya huko Marekani huko, mdada akiwa Afrika. Huyo mdada alivyochumbiwa, yule mkaka akatoa mahari. Nimewahi kutoa mfano mara nyingi sana kwa ajili ya swala hili la kujiandaa, kusubiri. Hili ni jambo la msingi, tunaweza tukajifunza jambo hapa. Huyo dada akawekewa mahari, familia ya mwanaume ikajua yule mwanamke, yule mdada, familia ya dada ikamfahamu huyu kaka, mkwe tumepata. Lakini mkwe akasema, pamoja na kwamba nimeweka mahari zote, ngoja mimi nirudi kwanza huko, lakini baada ya miezi kadhaa, muda mfupi, nitakuja kwa ajili ya kumchukua mke wangu, ndipo tutafanya harusi, alafu tunaenda. Mdada akawa katika maandalizi ya kusubiri sasa mme wake, mchumba wake aje ili wafanye harusi na waende sasa huko Ulaya. Sasa sikiliza, huyu dada akaenda katika masuala ya kujiandaa, akashauriwa, unatakiwa ujiandae, wewe unasubiri kuolewa harusi, wewe jiandae. Unajua wapambe ni wengi, unapopata jambo lako jema utawapata watu maelfu watajitokeza kwa ajili ya kusupport. Waliomshauri jiandae hivi, nunua nguo za aina hivi, nunua hivi. Katika kujiandaa akajipenyeza na mwingine akamshauri, hapana, unatakiwa uchukue hata na kale kasabuni kidogo kakung'arisha kidogo, angalau kale kakuweka ngozi kae sawa. Tumafuta tukanunuliwa. Pia unamuuliza dada, mbona unabadilika siku hizi? Hapana, yani sijui kwani, naona tu ni haya mafuta yamenikubali tu. Ah, sasa mafuta yamekubali dada. Huyu tunakujua ulikuwa mweusi kama Mwalimu Mackenzie, leo umekuwa mweupe kama yule mzungu wa nani. Mafuta gani anakukubali hivi? Ni haya mafuta kabisa. Huyo dada akachukua na tumafuta akajiweka, basi tumafuta tukamkubali, akawa mweupe. Asijue huyo kaka anakuja lini. Lakini siku si nyingi, baada ya miezi miwili mitatu hivi, yule kaka akafika. Alipofika yule kaka akauliza, mke wangu, mchumba wangu yuko wapi? Akaonyeshwa ni huyo hapo. Akasema sio huyu, huyu sio yule niliyemtilia mahari. Hapana. Binti anasema Ndio mimi yani ndio mimi yani. Sio ni kama ni wewe. Kaka anasema niliyemwekea mahali ninajua rangi yake ni mweusi, ila wewe umekuwa mweupe. Hapana, ni swala tu la sabuni, mambo yamenikubali. Kwanza hapo, watu wa Mungu, ndipo huyo kaka alisema niliyemwekewa mahali hakuwa hivi, niliyemwacha hakuwa hivi, niliyempenda mpaka nikajisikia kumchumbia hakuwa hivi. Hapo ndo ulikuwa mwisho wa hiyo ndoa, ndo ulikuwa mwisho wa huo uchumba. Alijiandaa, ambako yeye mwenye kujiandaa aliona pale ndo sawa, lakini aliyehusika na kutoa agizo la maandalizi akagoma. Hayo sio maandalizi niliyotaka uende kwayo. Ndivyo tulivyo, mtu wa Mungu. Tunapojiandaa kwa ajili ya kumpokea Roho Mtakatifu, una maandalizi gani? Unaposubiri ujio wa Yesu Kristo, una maandalizi gani? Na unaamini hivyo unavyojiandaa, kama Yesu Kristo atakuja leo, atasema kweli huyu ndo bibi harusi? Hivi kama Yesu sasa amekuja leo, angalie yule Timothy niliyemwacha pale Dar es Salaam ndo naenda kumchukua, alafu anakukuta Timothy uliyeachwa wa blue, sasa nakuta umeshakuwa wa njano. Sio. Yesu Kristo anajua alipozaliwa mama fulani alizaliwa yuko hivi, kwa maana hivyo ndivyo anavyokujua. Anapokuta huku kivingine ambavyo havipo kwenye vigezo alivyokuumba, tofauti na ajali au matokeo mabaya aliyokupata ukatibiwa ikawa hivi. Yesu Kristo, mtu wa Mungu, umejiandaje? Watu wengi watakataliwa kwa sababu ya kujiandaa vibaya katika kumsubiri Yesu Kristo. Na Wakristo wengi hawapendi kuambiwa maneno kama haya. Hawapendi kwamba ninaweza kukataliwa na Yesu. Wanachukia kweli. Kwamba inawezekana, wanachukia. Wanataka tu waambiwe karama Bwana nagawa, Bwana na wewe utapokea kwa jina la Yesu. Na tukwambie pia na Yesu Kristo anakuja, lakini hatapokelewa na kila mtu aliye na karama. Anapokelewa na watu waliomsubiri katika maandalizi yaliyo sahihi. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, haleluya.
Amen, amen.
Kuna jambo la pili ambalo ni la mwisho katika kusubiri, lakini pia kuna kuwa tayari. Jambo la pili ni kuwa tayari. Jambo la pili ni kuwa tayari. Unaposubiri, kwa maana hujui ni siku gani unayemsubiri atagonga mlango, gong, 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 gong. Haujui mlango ataugonga lini. Kwa hiyo unachohitajika wewe pale anaposema tu nisubiri, na kuanza hapo hapo unakuwa tayari. Sio naambiwa nisubiri alafu unapanga nitakuwa tayari baada ya miezi miwili. Haujui ratiba yake. Kwa hiyo kuwa tayari ni kitu muhimu sana unapokuwa unasubiri. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 na mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ya 8 na mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri ya mlivyo navyo. Mkawe tayari kwa kutimiza kwa kadri mlivyo navyo. Kuwa tayari kwa kutimiza. Kuwa tayari kwa kutimiza. Mtu wa Mungu, mbinguni tutakwenda, paradiso tutakwenda. Yesu Kristo anakuja kutuchukua. Kwa wale ambao hawako tayari, hawatakwenda. Kama hauko tayari, hautakwenda. Ndiyo unasubiri, lakini utayari haupo.
Ni sawasawa na mtu unasema ninasubiri gari, napanda gari niende sehemu, hapa ninasubiri gari. Lakini wewe unayesubiri gari barabarani, begi lako bado liko ndani, alafu begi la pili bado limefungiwa kwenye nyumba ya shangazi, ndo nasubiri atoke shamba aje kufungulia ili uchukue begi la pili. Alafu nauli ulionayo wewe bado unamtuma mtoto aende kuombea pale kwa mjomba, alafu nasema ninasubiri gari la kwenda nalo. Litafika gari na safari hautakwenda kwa sababu hauko tayari. Hivi mtu wa Mungu, uko tayari kwamba Yesu Kristo kama angekuja leo, unaona umeshajikusanya kusanya vizuri? Watu Wakristo wakiambia Yesu Kristo anakuja hivi, hii mwalimu atakujaje? Na mimi kwanza ndo nimenunua tu uwanja, ndo nimenunua tu, yaani bado napanga tu kuanza kujenga. Yesu asubiri kidogo. Hata akisubiri miaka 3 nyumba umeimaliza, ndio itakufaidi nini? Hata kama hatakuja Yesu Kristo, kwa maana kwamba tutamlaki, tutamuona kwa kila jicho. Kifo nacho una mkataba nacho kifo, hauna mkataba na kifo. Watu wanakufa kukicha kila siku. Mtu wa Mungu, ni kuombe tafadhali uwe tayari. Mtu wa Mungu, ni kuombe tafadhali uwe tayari. Utayari huo ndio utakao kufanya wewe umpokee Bwana. Tuna hadithi nyingi sana katika Biblia. Tunajua wale mabibi harusi waliowasha taa zao mpaka siku anakuja bwana harusi, wengine mafuta yameshaisha, wengine taa zao zimezima. Neno linasema wako wengine taa zilikuwa zikimulika, hao ndio waliompokea bwana harusi. Wewe taa yako inawaka?
Haleluya, haleluya. Amen.
Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, relax. Taa yako inawaka. Lakini jua mabibi harusi wale wote walikuwa wakisubiri, wote wanasubiri. Sasa wakatofautiana kwenye nini? Kujiandaa kusubiri. Yule akusema mimi ya kwangu mafuta haya siwezi kutumia ovyo ovyo, lakini ngoja niwashe kwa mwanga uliopo hivi ili anifikishe ni yes. Wewe uko tayari? Ni sawasawa na wale wengine 7, 5 walioachiwa talanta wale. Wengine wakazitumia talanta zao vizuri katika kusubiri anakuja aliyewapa mitaji. Wengine, labda wengine walikuwa wanasema, labda moyoni alikuwa anasema tuseme yule wa moja ambaye alisema Bwana mimi niliona wewe unachukua ambapo hujawekeza, nikasema siji kuingia maneno na mtu, mimi sitaki, nimekuwekea hapa, hii hapa ya kwako Bwana. Labda katika mawazo ya pia alikuwa anafikiria ama ningeanza mwezi ujao, ama nitawekeza mwezi ujao. Ila sasa hivi amefika, kuliko niseme nitaka nianze mwezi ujao, ngoja tu nimwambie Bwana wewe unachukuaga. Mtu wa Mungu, kama liko jambo lolote ambalo nasikia hata msukumo kutoka ndani ulifanye kwa ajili ya Bwana, fanya sasa hivi, kwa maana haujui atakuja kukuuliza nini. Kuwa tayari. Mitume walisubiri Roho Mtakatifu, na kwa leo kanisa alisubiri tena Roho Mtakatifu. Kwa leo kanisa linasubiri sasa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hatusubiri tena ujio wa Roho Mtakatifu, kwa maana alipoletwa kwetu hapa duniani alikaa, na neno linasema hakurudi, bali anakaa kwetu, yuko ndani yetu. Sasa tunachosubiri sisi ni ujio wa Bwana, ni ujio wa Bwana. Kitabu cha Matendo ya Mitume, soma pamoja na mimi sura ya kwanza mstari wa 7. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 7, neno Mungu linasema akawaambia, huyo ni Yesu Kristo, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Wakati wanafunzi wanamhoji, Bwana, hapo utakapokuja, je, ndipo utakapowarudishia Waisraeli ufalme wao? Manake wao akili wanafunzi ilikuwa tu kwenye ufalme tu, yaani kama M23 vile na FARDC, manake na na wazalendo. Yaani watu wanawaza nani atakuwa gavana hapa, nani atakuwa rais. Yaani kama CCM, Chadema, ACT Wazalendo, tugombee pale, sisi tuwe wakuu wa mikoa, sisi tupate wabunge. Maanake akili za wanafunzi zilikuwa zikizunguka zunguka juu ya vyeo vya duniani. Utakapokuja ndio utawarudishia Waisraeli ufalme wao. Maanake wanaona ufalme na akili alikuwa nafikiri ni ufalme wa fulani atakuwa rais, fulani ndio atakuwa anahusika na uchumi hivyo.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakati mwingine wanafunzi, huo ufalme nao usema ndo utakuwa ni ufalme wa sisi sasa, ndo tuna enjoy tuliotumika na wewe, manake mambo kibao. Lakini bado Yesu aliwajibu hilo, aliwahusu kujua ni siku gani ufalme huo unakuja. Hiyo ina maana kwamba ufalme wa Yesu Kristo unapokuja sio kazi yetu kujua, lakini tunahitaji kuwa tayari tu kama wale wanawali ambao hawakulala na wakapewa hongera kwa sababu ya kusubiri. Haleluya, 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 haleluya. Lila sikandara.
Amen, amen, amen.
Soma pamoja na mimi kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 12. Luka Mtakatifu sura ya 12 na ule mstari wa 20 hadi 21. Neno la Mungu linasema, lakini Mungu akawaambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Tunapohangaika kwa ajili ya mambo ya dunia, hichi mimi kile nipate hichi, sasa nijipange pale, bize akili kufikiria mambo ya dunia. Yesu Kristo anakuoji, okay, ya dunia ni ya kwako. Kama kifo kikifika mlangoni, hivi vitu tunavyohangaikia navyo, vitu tunavyopata navyo shida vya duniani, kifo kikija leo, vitu hivi vitakuwa vya nani? Yesu akimaanisha kwamba hakuna urithi wowote utakaouacha wewe, utakao kufaidi wewe baada ya kufa. Hakuna faida yoyote utakayoipata, hata kama ungekuwa bilionea, ile umedondoka tu, uhai umetoweka. Hata kama ungekuwa na hela kuzidi benki, haitakusaidia jambo lolote. Kitakachokusaidia wakati huo ni yale mahusiano uliyojijengea na Mungu basi. Na hayo ndiyo ambayo Bwana anataka tuyaangalie sana, lakini pia tujihusishe nayo sana, kwa maana huo ndio urithi wetu wa milele. Tusome kitabu chetu cha mwisho ili tuende kumaliza. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura ya 22. Neno la Mungu linasema jambo lingine la maana sana hapa tunapokwenda kumalizia. Ufunuo wa Yohana sura ya 22 na ule mstari wake wa 7. Neno linasema, natazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hichi. Tazama naja upesi, heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hichi. Naja upesi maana yake nini?
Hallelujah.
Naja upesi maana yake nini? Maana yake usijali, usijali, siku bado ni nyingi. Ndio maana yake naja upesi.
Hapana.
Hapana, naja upesi maana yake hivi karibuni, punde tu, punde tu. Mtu wa Mungu, na mimi nikwambie, punde tu, punde tu Yesu Kristo anafika. Punde tu Yesu Kristo anafika. Angalia maisha yako, angalia mahusiano yako na Yesu Kristo yakoje. Angalia umejipangaje kwa ajili ya kumlaki Yesu Kristo atakapobisha odi katika mawingu, au atakapobisha odi katika moyo wako kuachana na dunia hii. Utayari upo? Pamoja na kwamba tunahitaji karama, vipawa, ila Bwana ametaka siku ya leo pia, mtu wa Mungu, karama tunazo, vipawa tunavyo, lakini pia tuwe tayari siku ile ikifika, basi tuonane. Mimi nitafurahi sana, nitafurahi sana, Nikimwona pale mama nani, oh, tuko na wewe. Oh, dada nani, ya, tuko na wewe. Kitakuwa kicheko na furaha kubwa, kwa maana Biblia inasema tutawaona waliotutangulia, tutawajua, tutajua huyu fulani Ibrahimu huyu. Utamwona Ibrahimu, sijui Mungu atakuwa ameshapunguza ndevu zake, sijui ama atakuwa na zile zile hivi, sijajua, lakini tutamuona hapo kwenye ndevu, ndo sijajua jua vizuri hapo kama zitakuwa zile zile au. Lakini sasa mbinguni au maisha ya uzima wa milele hakutakuwa ma happy birthday, kwa maana ya kwamba hakutakuwa tena kwamba mwaka umepita, tumeshakaa miaka 2000, tumeshakaa miaka 5000.
Hallelujah, hallelujah.
Kwa sababu kuna umilele. Kwa hiyo hata majira hayatakuwepo kwamba saa sekunde hazitakuwepo, dakika hakuna, kwa maana ndo umilele, tutaganda tu milele, hakuna usiku, hakuna mchana, ni hapo tu. Maanake uzima wa milele ni kama ni sekunde moja, ile sekunde inapopika ti inasimama hivyo, ndo vitu vyote vinabaki hapo hapo. Maanake hakuna kuongeza, hakuna miaka, ni milele milele. Maanake hakuna miaka, hakuna hesabu ya muda, muda unaganda hapo. Itakuwa raha aina gani kuwa hapo? Mama Nabuche, tutakuwemo humo au kuna mambo hajakaakaa sawa? Dada Ruth, utakuwemo humo au maandalizi au na yumba yumba? Yes. Kujiwekea uhakika ni jambo la msingi sana. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Na Biblia inasema kwenda mbinguni ni kutaka. Kwenda mbinguni ni kutaka. Maanake ni kuamua, vile ulivyoamua kumpokea Yesu Kristo, alafu ukataka kwenda mbinguni, unaishi vile ambavyo mbingu zinakulazimisha au ufalme wa Mungu unakulazimisha kuishi. Iwe inatosha hiyo. Basi utake wewe, kwa maana Mungu amekuwekea kuchagua uzima au mauti. Sasa ukichagua wewe, si yeye anayekuchagulia. Amekupa wokovu kwa neema, basi kwa watu wote. Uzima, mauti, chagua. Umetaka fungu gani? Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana kwa neno hili la leo. Mungu akubariki sana kwa kukumbuka kwamba Yesu Kristo yuko njiani na yeye anakuja, lakini atakutana na wale ambao wamejiandaa, wanaomsubiri katika maandalizi yaliyo sambamba na kigezo alichokitoa cha kumsubiri.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana na neno lake likae ndani yako na lilete mabadiliko makubwa ili umsubiri katika roho na kweli. Amani ya Yesu iwe nawe. Amen, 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 amen.
Amen.
Amen.